Karibu.
Ah, senior counsel.
Ja Mjengo. Ni wewe tena.
Nakusumbua, niko na makesi ndugu yangu.
Karibu. Wewe uko na makesi, nifungue files ngapi sasa?
Bwana. Sasa hii nifungue tu files mingi.
Wewe nikupee file tatu.
Chukua unafaa kuwe na kitabu mingi. Juu hii nishamaliza.
Vitabu mingi. Hii umemaliza sasa.
Hii nimemaliza.
Sasa hii ni anza ingine tena hapa.
Inaitwa Kenya Law.
Kenya law, sheria ya Kenya.
Sasa niko hapa kuuliza tena kwa kikatiba. Naona maisha ya Kenya imenishinda. Vitu zimepanda, nataka kwenda kuishi Busia border. Naweza pata nini? Citizenship ya Uganda.
Unataka citizenship ya Uganda?
Ya Uganda.
Umejua katiba ya Kenya imekubali dual citizenship. Unaweza kuwa na citizenship mbili, ya Kenya, dual
Dual ni dual ya sauti.
ya Kiingereza, dual mbili.
Oh, we mbili mbili.
Unaweza kuwa na Kenya na nchi nyingine. Lakini sidhani kama katiba ya Uganda imekubalia dual citizenship. Sasa ile ya Uganda pia lazima ikubalie.
Oh. Unajua vile maisha ni ngumu hapa. Uganda nasikia pesa ni mingi, kununua mkate unabeba tu pesa kwa gunia. Si kama hii 1,000 ya Kenya una moja tu hivi.
Sawa, nataka kwenda kubeba kununua mkate na gunia kama kwa Uganda.
Si pesa ni mingi mpaka mkate unanunua na pesa gunia.
Una gunia. Lakini hiyo pesa nini yake ni chini sana, ratili yake ni chini sana.
Rati.
Si kama ya Kenya. Haina nguvu kama ya Kenya.
Oh. Lakini si ni mingi hata kama ni chini.
Ni mingi, inabebwa na gunia ama wengine wanasukuma na wheelbarrow.
Mimi bora nikuwe na pesa mingi.
Ukwenda pesa, unaona pesa mingi kama imejaa wheelbarrow kwenda kununua hiyo mkate.
Nakuwa na feel tajiri.
Sasa uende Uganda ama tujaribu Amerika.
Amerika bwana, sasa Amerika yote bwana, Amerika si ni story na ndege.
Si ndio? Bado hujaipaka ndege.
Mimi naweza tu afford ya Bukenya.
Si unapaka tu ndege rangi ukienda Amerika. Unaambia watu wa ndege wakuache wewe upake ndege rangi. Sasa wakati ndege inaenda Amerika, wewe unapaka tu rangi kila pahali.
Nipeke ndani.
Ukifika huko Amerika, ndege imekauka.
Oh.
Alafu sasa unapewa citizenship ya huko.
Huko tena ni mzuri.
Huko ni mzuri sana.
Na huko sasa bei ya unga sio mingi kama huko.
Sio kama huko. Huko bei ya hali ya maisha si ngumu. Huko na unajua kuna nyumba mingi sana ya kupaka rangi.
Oh, huko Amerika.
Huko Amerika. Unajua hapa Kenya kuna nyumba zingine huwezi paka rangi.
Oh, kweli kweli.
Nyumba ya matope huwezi paka rangi, ama ya mabati huwezi paka rangi.
Na mabati, mabati itaharibu hata hiyo nini, brush ya kupaka kate kate.
Brush ya kupaka. Sasa huko Amerika utapaka rangi hizo nyumba zote. Wakupatie tu kama pale kama DC.
DC.
Wewe kazi yako ni kupaka rangi kwa hiyo DC yote. Hizo ghorofa makubwa makubwa. Unapata ghorofa moja imefika hata kama ni floors 200
Bwana tena hii Amerika ndio mzuri bwana. Unaenda kupaka nyumba ya DC.
ya DC. Hiyo DC.
DC huyu wa serikali.
Hiyo DC. Hapo ndio Obama alikuwa anaishi. Saizi
DC huyu wa district commissioner.
si district commissioner, yule ni Washington DC.
Oh. Oh, Washington DC.
Washington DC.
Okay.
Ukipewa nyumba huko upake rangi, utapaka rangi mpaka hata apron itakuwa inararuka tu. Unanunua aprons mpya. Kila wiki ni apron yake, kila wiki apron yake.
Hiyo Amerika ndio mzuri bwana.
Uende Amerika.
Bwana na senior counsel bwana, hizi vitabu zote umenitolea bwana, kuna hata yenye ina solve shida yangu bwana.
Sasa nimekupatia sasa, utaki kupaka rangi Amerika?
Shida yangu ni mingi bwana. Mimi nataka Uganda, Amerika sina pesa ya ndege.
Si utapanda ndege upake rangi ya ndege ukienda Amerika. By the time ufike Amerika, utakuwa umepaka hiyo ndege rangi vizuri sana.
Hiyo chapter gani inasema citizenship?
Hiyo ni chapter 4 ya katiba.
Chapter 4.
Chapter 5 inaongelea citizenship.
Chapter 5. Oh, citizenship.
Wewe kuwa Mkenya kamili.
Inasema it says
Sasa hiyo chapter inasema every Kenyan is entitled to dual citizenship.
To dual citizens.
Dual inaitwa dual. Sasa dual ni kumaanisha unaweza kuwa na citizenship ya Kenya na ya nchi nyingine.
Na oh.
Sasa kama wewe umesema tu ni ya Uganda unataka.
Yeah, Uganda.
Utaki ya nini?
Nataka kuanza tu na mali naweza afford fare.
Sasa Uganda unataka kutembea ukienda Uganda.
Azine kuna gari inaenda na Bukinya mpaka Busia. Alafu nini chapter 6.
No, in fact ni chapter 6 ndio inazungumzia citizen, chapter 6 of the Constitution inazungumzia citizenship.
Chapter 6 of the Constitution. Hey. Citizenship. Dual.
Dual. Sasa wewe uende tu Uganda, chukua Bukenya mpaka border na uko na passport.
Hapo kwa passport ni ID,
Lakini Uganda unaweza tumia hata ID. ID, hii national ID unaingia tu nayo Uganda. Sasa una sign ile kitu inaitwa temporary entry permit.
national anthem ID. Temporary.
Alafu unaingia Uganda, unasema wewe ni citizen wa jumuiya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Citizen wa ya Kenya. East Africa.
East Africa. Sasa hiyo inakukubalia kukaa Uganda.
Hey.
Alafu tafute work permit, uishi huko miaka kama 7, alafu una apply citizenship.
Hey.
Lakini unakaa tu boda hapo tu kwa boda Uganda, Busia tu. Unaingia Uganda, unarudi Kenya.
Maisha imekuwa ngumu nini, inabidi niende Uganda bwana.
Unakuja unasirikisha Kenya.
Na hii katiba kuna mahali inaruhusu mwananchi kulala njaa kweli ama imekataa?
Hapana. Hapana. In fact ukiangalia kipengee ya section article 43.
Article 43 ni kitu inaitwa socio economic rights.
Economic right.
Socio economic.
Social.
Social and economic rights. Sasa wewe uko na right yako ya kupewa chakula. Hata ni juhudi ya serikali kuona ya kwamba Ja Mjengo amekula.
Na mbona sipewi? Bwana, sijakula siku kadhaa bwana.
Ja Mjengo amepata afya.
Hiyo nafaa kupeleka.
Si tuende kwa DC ya Kenya kupatia chakula. Hiyo ni kazi ya serikali kukupea chakula.
Hiyo nafaa kupeleka serikali kwa koti bwana. Sijakula siku kadhaa.
Si ndio? Lakini utashika upelekwe kwa jela. Unajua watu wa jela wanapewa chakula ya bure.
Kama ni jela wacha tu nilale njaa.
Hutaki ya jela.
Haya, jela wacha tu nilale njaa.
Sio ni pesa chakula ya serikali.
Asante sana, wacha nitafute shida ingine.
Aya, sawa.
Kanisa, nimechange mind sasa. Nataka kuenda hiyo Amerika.
Nataka kwenda Amerika.
Nataka kuenda Amerika. Naona mjengo ya Amerika wanafanya mjengo vizuri bwana.
Sasa nataka kwenda kufanya hiyo.
Nataka kuenda kufanya mjengo huko bwana, na rusha kokoto mpaka naongea Kizungu. I need some kokoto yo.
You did kokoto yo.
I need some kokoto man.
Hivi ndio utakuwa unazungumza.
Na nasaga. Unajua watu wa Amerika, watu wa mjengo.
Sasa utasaga apron.
Huko unasaga na guzi. Longi ya guzi.
Nagusi. Longi ya gusi. Si apron.
Longi ya guzi. Si apron.
Apron unaweka wapi?
Nilishaona kwa nini? Kwa movie.
Na utapaka rangi namna gani kama umesaga hata japo?
Huko watu wa mjengo wa huko wanaenda mpaka kwa Java, si kama huku mjengo tu ya kawaida. I need some kokoto man. I need to go bring some water yo. Bwana, mimi nipeleka Amerika.
Sasa wewe ni yao unataka kuzungumzia.
Yo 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 yo, yani to apply green card.
So to apply green card, si ndio? Sasa tukufanyie hiyo ya green card.
Mimi wakata hiyo ya Uganda.
Ya Uganda tutoe.
Uganda kuna kokoto man.
Tuweke ya America.
Weka ya Amerika.
So uanze basi hata kujifundisha kuzungumza kama mtu wa America. I need some kokoto man.
Si niona man.
Hiyo na man, yeah, I need some kokoto.
Na nega na nimezaa maleza.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Sasa wewe fanya practice, mimi nita apply green card, upewe immigration permit.
Bwana, mimi naenda Amerika.
Uende America.
Nikifika pale naita tu watu do work, do work, do work. Yes, do work.
Do the do. Do the do.
Do the do before the do does. Do work.
Dog.
Si wanaitana do work.
Dog, Dog, my dog, my dog.
Ni do work ama dog? Oh.
My dog.
Madog.